Tumepigwa na hatukubali. Hatukubali kupigwa.
Tunamtaka mkuu wa mkoa.
Tunataka afike.
Ui!
Kaje Makonda, fika Makonda, njoo.
Makonda afike hapa. Afike.
Sasa hivi anaenda kulala kabrini. Saa 7 anaenda kulala na mbavu moja.
Plate number pikipiki inaendeshwa, yani pikipiki inaendeshwa kama mashine ya kusaga ise.
Mtendaji, mmepanga wapi mkutano? Wapi? Wapi? Haya, hebu waongoze wananchi waende kwenye mkutano tuwasikilize. Mheshimiwa DC amesha. Sina maoni, sina maoni.
Hilo la kupigwa jiwe unazungumziaje?
Sina maoni.
Umemsamehe aliyekupiga jiwe?
Sina maoni. Sina maoni. Jiwe, sina maoni, jiwe lilipigwa hadharani, wewe mwandishi wa habari uliona. Basi nikuombe sana uwaelimishe wananchi kwamba sisi ni viongozi wao, tunakuja kuwasikiliza. Wakienda na mwenendo huu, maana yake tunafahamu kwamba watakuwa na ajenda zingine, hawatahitaji kusikilizwa na wananchi. Kwa hiyo sina maoni zaidi ya hapo. Asante sana, asante sana.
Hivi lile jiwe karushiwa au kagongwa? Pale pale.
Kwa majina naitwa Zura Bakari. Natokea mtaa wa Uswahilini. Tumeumizwa sana na swala la mama yetu kupata ajali barabarani hapa Uswahilini. Vijana wetu wa bodaboda wamekuwa ambao hawana adabu, wamekuwa hawana heshima katika vyombo vya moto. Mara nyingi kijana unamkuta barabarani amenyanyua tairi juu na inatumiza.
Na panga na buruta. Panga mkono na panga.
Na kitu kingine, vijana wanakuwa na ile kitu inaitwa trampa, inapiga pupu barabarani. Wengine wana pressure. Tunaomba vijana hao wakamatwe sawa wakifanya vitu kama hivyo. Serikali zipo. Imetumiza sana tatizo la mama yetu mtaa huu. Na pia mkuu wa mkoa tunamwomba afike mtaa huu, tuwekewe mabamsi.
Na asipokuja sisi tunalala hapa.
Bila hivyo hatutaondoka. Tuna uchungu sana na vitu ambavyo vinatokea barabara hii.
Tunalala hapa barabarani. Tunatoa magodoro ndani, tunalala hapa barabarani.
Barabara hii imeua wamama wengi, imeua watu wengi.
Leo tuna msiba barabarani na watoto wetu tunatoka nao.
Ndio.
Hatuondoki mpaka mkuu wa mkoa afike. Hatutoki hapa barabarani. Tunasukumwa kama mikokoteni. Sogeni pembeni, sogeni pembeni. Anakuja kuanzia asubuhi mpaka sasa tunasubiria hafiki. Sisi tutakuwa tumepigwa. Tumepigwa na hatukubali. Hatukubali kupigwa. Tunataka afike.
Tunamtaka mkuu wa mkoa. Ui!
Kaje Makonda, fika Makonda, njoo.
Makonda afike hapa. Afike. Mkuu wa mkoa ndio tuweze kuondoka.
Hatuondoki.
Ui!
Sasa mnakihitaji hapa hasa?
Unasemaje?
Mnahitaji nini haswa hapa?
Tunahitaji bamsi na vijana wakatazwe kupiga trampa.
Makonda tunamtaka.
Ndio, na vijana wakatazwe kupiga trampa na kunyanyua matairi juu.
Huyo mama ambaye aligongwa na nini? Toyo ama gari?
Mama huyu amegongwa na toyo akiwa anatoka kumwangalia mgonjwa hospitali.
Makonda tunamtaka.
Anafika nyumbani, karibu na nyumbani kwake, avuke barabara akakumbwa na toyo. Ndio.
Kwa hapa mtakaa mpaka saa ngapi?
Tutakaa hata mpaka kesho.
Siku hatulali na kuzika hatuendi, wanazika wanaume, wanawake sisi tutakesha hapa.
Makonda tunamtaka. Maskari wanatufukuza kwa sababu gani?
Hatuendi kula, wale watoto leo watashinda na njaa.
Watashinda njaa watoto.
Hata marehemu mwenyewe alikuwa anajipenda kula
Hatupiki leo.
Ndio.
Na leo hali.
na kula na kunya. Sasa hivi anaenda kulala kabrini. Saa 7 anaenda kulala na mbavu moja.
Ni mtaalamu wa mboga mboga Jovita Francis Philipo ule pande za Maua. Na tukio hili kwa kweli imetukera kwa sababu unaona mikono ilivyo hapa, ndio tumetoka kuchimba kaburi ya mama yetu, lakini hawa dereva toyo ni changamoto kweli. La pili, nipeleke lawama yangu kwa jeshi la polisi kwamba jeshi la polisi wanajua hili swala, madereva toyo wanapewa leseni na hawa kwa nini wakamati dereva toyo? Kwa sababu dereva toyo anaendesha chombo cha moto hana leseni. Haya, unamkamata. Juzi alivyogonga mama yetu hapa, ile pikipiki ilikuwa inataka kutoroshwa na hawa madereva toyo. Alafu sisi leo tunakaa hapa, tumewashukuru kwanza mama zetu, wake zetu hapa wamebaki hapa barabarani, sisi tuko kule kaburini. Hata hivyo tunataka tuchukue mwili wa mama yetu tukamstiri, ila hatima yetu tunachotaka hapa Kalava na mwisho haisi hapa bamsi liwekwe haraka sana. Mimi ningeomba tu kwamba jamani, wananchi, niwashukuru mama zetu, wadada zetu, wadogo zetu, tuendelee kukaa hapa barabarani mpaka tujue hatima ya hii barabara. Tunamwomba mkuu wa wilaya aje na mkuu wa mkoa hapa kwenye hili barabara.
Aligonga ni mama mwenye watoto ama?
Mama na wajukuu.
Hivi tunavyoongea, mwandishi wa habari, nyumba hii hapa, mwili uko hapo ndani, tunataka tusubirie aswaliwe tukamhifadhi hapo kwa Saidi Kondo. Hivi swala kila siku watoto wanagongwa. Angalia hapo kuna msikiti. Sawa eh? Kuna msikiti, watoto wanaenda madrasa. Pale chini kuna bembea. Kuna shule mbili hapa. Hapa tunashindwaga kuvuka hapa. Lakini viongozi hawa, mimi ningeomba tu kama kwa ushauri wangu, mwaka huu hatutapiga kura, hatutawapa kura. Mimi niwaambie tu wazi, tutahamasishana, hatupigi kura. Kwa design hii viongozi wanakuja wanatoa watu barabarani, badala tuwekee bamzi. Nyie mwenyekiti wa mtaa na diwani hapa wanatuambia tutokee barabarani aisee.
Nani ambaye amewatoa?
Sisi tunaumia, mama amelala hapa, ameacha wajukuu, watoto wake wanne na wajukuu. Sasa wewe unategemea nini hapa? Tunafanya nini mheshimiwa? Mwandishi wa habari, tunachoomba ni hivi, tunamwomba mkuu wa mkoa aje hapa, tunaomba na mkuu wa wilaya aje hapa. Hao viongozi wengine sisi hatuwatambui, hatuwaelewi. Kiongozi kama kiongozi wa mtaa unakuja kuwaambia wananchi tokeni barabarani. Hii ni haki kweli? Mtu anauawa, mtu asiyekuwa anaumwa. Mama watu wanatoka hospitali, anavuka hapa aende kwake, anapitiwa na mtu wa toyo. Unajua niumie kiasi gani ungemwona huo mwili. Sasa hivi tunaenda kumstiri hapa. Mama watu wameacha maisha yake mazuri tu hapa duniani kwa ajili ya utakataka hawa mabodaboda. Bodaboda inakimbiza, alafu ilikuwa inataka kukutoroshwa hapa, lakini wananchi wakaizuia. Yeye lakini amekimbia, madereva toyo wamemkimbiza mwenzao. Plate number pikipiki inaendeshwa, yani pikipiki inaendeshwa kama mashine ya kusaga ise. Jeshi la polisi liko barabarani. Trafiki akimwona dereva toyo anachukua buku yake anapita hivi. Wewe unafikiri uhalifu unaisha leo? Utaishia kweli? Kila siku watu wanagongwa kwenye hii barabara. Ningeomba mwandishi wa habari, swala letu na kilio chetu lipatikane leo, hatima yetu hapa.
Mheshimiwa, tunakuomba, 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 tunakuomba uje utupe msaada Uswahilini, tunakufa. Makonda njoo.
Nini ambacho kinawaua?
Tunakufa kwa ajali za pikipiki jamani, vijana ni wawana adabu, wanaendesha pikipiki mwendo kasi.
Tunawachagua wa nini? Tutapiga kura.